Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Mungu ni mwema kwetu kwa sababu ametupa muda mzuri huu ili tuweze kujifunza maneno yake matakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Majina yangu naitwa Mwinjilisti Moses Sebastian Mulongo wa huduma ya Christian Pentecost Revival Church CPRC makao makuu Mwanza. Nataka nikuletee maneno ya Mungu jioni ya leo. Nafikiri maneno haya yatakufungua kukutoa mahala kwenda mahala pengine. Yawezekana ukiniazima masikio yako msikilizaji, yanaweza yakawa msaada kwako, na ujumbe huu unaweza ukakusaidia kukufumbua macho hata kukutoa pale ulipo kupeleka mahala pengine. Somo langu nataka nizungumze habari ya uponyaji. Na hizi habari za uponyaji nataka ninukuu kitabu cha Marko ile sura ya 5 na ule mstari wa 25. Nizungumze habari za mwanamke mmoja aliyekuwa na tatizo la kutokwa damu muda wa miaka 12. Kabla ya kuelezea, nataka kwanza nisome maandiko machache pale ambayo yataleta sura kamili ya ujumbe huu. Biblia inasema katika kile kitabu cha Marko ile sura ya 5 na ule mstari wa 25, tasoma mistari michache. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi nitarudia. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharamiwa vitu vyote alivyo navyo, kusifae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, tarudia mstari wa 27 kidogo, hali ya nani inanisumbua. Mstari wa 27, aliposikia habari ya Yesu alipita katikati ya mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nitayagusa mavazi yake tu, nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Maana mara Yesu ali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusonga-songa, nawe wasema ni nani aliyekugusa? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyelitenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata. Akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, usiwe na msiba wako tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nizungumze habari hii ya uponyaji. Biblia inazungumza habari ya mwanamke aliyekuwa na tatizo la kutoka damu muda wa miaka 12. Maandiko yanatuambia aliteseka sana kwa kupitia mikononi mwa matabibu wengi. Hii hali ilimtesa huyu mama, na katika kuzunguka kule na huku hakuona msaada wake, kwa sababu hata hawa matabibu walishindwa kumsaidia afikie hatima yake ya uponyaji.
Lakini baada ya kuwa anasumbuka huyu mama na kutumia fedha nyingi kutafuta uponyaji, na huu msiba ulimchukua muda mrefu, akaona ni wapi apate msaada huu. Maandiko yanasema kwamba aligharamiwa kwa fedha nyingi ili huu msiba umtoke, lakini haikuwezekana. Huyu mama hakuona tena jawabu katika maisha yake kwamba ni wapi anaweza akapata uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na hata ndugu zake wakamtenga. Unapoendelea kusoma hizi habari na ukifuatilia hata kule mbele, kulingana na muda wetu mchache hatutaenda sana. Maandiko yanasema kwamba hata ndugu na jamii walimtenga, kwa sababu katika hali ya watu wale walikuwaga wachangamani kabisa na mtu aliyekuwa anatokwa damu au mtu aliyekuwa yuko katika siku zake za kutengwa, ni mtu ambaye alikuwa changamani kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika hali hiyo ilimwekwa kutengwa na ndugu na jamii, na hata marafiki zake walimtenga kwa sababu ya tatizo hili. Na hili tatizo mama huyu aliona ni wapi apate msaada. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika hali ya kuendelea, siku moja akasikia habari za Yesu kwamba yuko pale ana mkutano, anafanya uponyaji kwa watu mbalimbali. Na kwa sababu Yesu asili yake ni mponyaji na alikuwa akiponya watu wengi na makutano mengi walikuwa wakimwendea, huyu mama akajenga hoja ndani ya moyo wake, sawa sana Biblia inavyozungumza. Inasema huyu mama akawaza moyoni mwake, akasema, nikimgusa mavazi ya huyu Yesu, hakika hii damu yangu itanitoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaanza kujenga imani moyoni mwake kwamba nitakapoyagusa mavazi ya huyu Yesu nitapona. Na kwa sababu ile ya kujenga imani moyoni mwake, toka kuanzia nyumbani kwake akajenga imani, akafika kwenye makutano, amekwisha kujenga imani. Kwa kupitia imani hiyo, maandiko yanasema kwamba akasogea kwenye mkutano pale. Sasa ule mkutano ulikuwa na watu wengi, ulikuwa na makutano wengi, ulikuwa na watu mbalimbali ambao wamekuja ili waweze kuhudumiwa kwa shida zao mbalimbali. Huyu mama alichokifanya, afanyeje ili aweze kufika kwa Yesu? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Biblia inaniambia kwamba akasema kitu kimoja kwamba sina haja Yesu aniwekee mikono, kwa sababu ni wengi wanaohitaji kupata msaada kwa Yesu. Yeye alichokizungumza moyoni mwake alisema, angalau tu nipate nafasi ya kuligusa vazi lake, najua huu msiba wangu utanitoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika hali hiyo wapo watu ambao walimkatisha tamaa, wapo watu ambao walimkatisha tamaa kwa sababu ilikuwa haiwezekani kabisa kugusana na watu au yale makutano, maana yeye alikuwa anatokwa damu na ilikuwa ni vigumu kuchangamana na watu kwa sababu yeye ana msiba wa kutokwa damu. Walimuona kwamba huyu ni najisi na hata hawakutaka kumgusa huyu mama. Na kwa sababu moyo wake aliona kwamba nikigusa mavazi ya Yesu nitapona, akaanza kujipenyeza kwenye mkutano ule ili kusudi aweze kugusa mavazi ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na akafanikiwa tendo lile kwa sababu tayari alijenga hoja ya imani kabla yuko nyumbani kwake. Haleluya. Na katika hali hiyo nataka nizungumze kitu kimoja kwako wewe ambaye leo unaweza ukawa na tatizo lolote, haijalishi na tatizo gani, na hili jambo linaweza likakufundisha katika matatizo mbalimbali, au kwa watu walio matatizo mbalimbali. Unajua matatizo yapo mengi, lakini andiko linapokuja au neno la Mungu linapokuja huwa linaelimisha kwa mapana makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa mfano huu tunaona kwamba kumbe kila tatizo lolote lile inatakiwa kwanza utengeneze imani kabla ya kuendea lile tukio. Huyu mama kilichomsaidia hata kupokea uponyaji ni pale alipoamini kuanzia huku, na pale alipofika kwa Yesu tayari alipofanya tendo lile, Biblia inasema kwamba damu yake ikakoma, kwa sababu ni imani alikuwa amekwisha kuijenga toka mwanzo. Haleluya. Biblia inasema kwamba wakati anamaliza kitendo cha kumgusa Yesu au kugusa mavazi ya Yesu, maandiko yanasema Yesu alisema, ni nani amenigusa? Haleluya. Ni nani aliyenigusa? Wanafunzi wake wakasema kwamba Bwana, wasemaje kwamba nani aliyekugusa?
Nani aliyekugusa? Maana watu wapo wengi, makutano wapo wengi, watu wanasonga songa wengi. Yesu akasema hakika kuna mtu amenigusa, lakini mguso ule alionigusa si mguso wa kawaida, maana ninahisi mpaka nguvu zimenitoka. Kwa hiyo huyu mama alimgusa Yesu mguso wa kumaanisha kwamba anataka kupokea kile alichokuwa kihitaji. Haleluya. Basi kulingana na muda wangu nitakwenda kuishia pale. Nataka nirudie tena majina yangu. Naitwa Mwinjilisti Moses Sebastian Murongo wa huduma ya Christian Pentecost Revival Church, makao makuu Mwanza. Mungu awabariki sana. Amen.